Poteza mchezo kinyonge kabisa. Shida ilikuwa wapi leo?
Kwanza sabu ambazo zimefanyika hazikuwa sabu ambazo zilikuwa na manufaa, kwa sababu zimefanyika sabu ambazo kidogo zimeitetemesha timu yetu hadi kupelekea kupoteza mchezo. Unamtoa Samatta ambaye kwanza ukubwa wa jina lake, uzoefu katika mashindano, ligi anayochezea, ukubwa wake Afrika, namna namba zake zinavyoongea, alikuwa pale mbele mabeki hawapandi. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi kwamba hata wale tulikuwa tunashambuliwa walikuwa wanahofia kwamba endapo ikitapigwa counter attack wanajua ubora wa Samatta. Kwa hiyo ilikuwa Samatta alikuwa kwanza ni mlinzi. Pili, pale katikati unamuingiza Faisal. Faisal hana match fitness, ana more than 3 months hajacheza kwenye ligi yoyote, hajacheza kwenye mechi ya ushindani. Kuna mazoezi na kuna mechi. Mechi ya ushindani ni tofauti na mazoezi. Ndio maana anasema match fitness. Kwa Faisal alikuwa match fitness alikuwa hana, that's why umeona ameanguka. Of course hali ya uwanja haikuwa bora zaidi kiasi watu walikuwa wanaanguka, lakini Faisal ameanguka mara nyingi zaidi kulinganisha na muda aliokuwa pale uwanjani. Kwa hiyo mimi nimeona kama sabu ya Faisal kidogo haikuwa bora zaidi, sabu ya Charles Luhende haikuwa bora zaidi kwa sababu bado Mohamed Hussein alikuwa ana nguvu na bado alikuwa anaweza kupanda. Ukiangalia fullback zetu nyingi zilikuwa zinashindwa kupanda, sasa haikujulikana ni kwa sababu gani. Kupanda kulikuwa kugumu kiasi walikuwa hawavuki. Nimeona Dickson Job mara chache sana ndo amevuka mstari wa katikati. Kwa hiyo ni kwa namna gani inaonyesha kwamba tulikuwa tumemiliki mchezo, tulikuwa tuna nafasi ya kushinda, lakini ndio hivyo, imetokea bahati mbaya dakika za jioni.
Unadhani kuelekea kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Niger hapa hapa Benjamin Mkapa, nini kiboresho kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata alama tatu muhimu?
Kwanza anasimama kwamba kocha anapaswa apewe timu, yeye ndio awe final say. Kwa maana asiwe mtu wa kupewa mapendekezo. Yeye kocha anapaswa afuatilie wachezaji. Sasa hivi atakuwa na muda more than 3 weeks, atakuwa anaangalia more than 2 months, kwa sababu game bado iko mbali. Kwa ana muda wa kuangalia wachezaji wa Tanzania wanacheza vipi, wanafanyaje. Isiwe ni mapendekezo kwamba imetokea gumzo mtandaoni tu bana, mbona ameachwa, mbona ameachwa, mbona ameachwa, mbona ameachwa. Wamependekezwa tu kwa sababu labda kwa sababu ya namba ya wachezaji wa pande fulani wamekuwa wengi, wengine wamebaki. Yeye kocha amependekeza, ameona bado hawa deserve kutokana labda kwa namna anavyotaka kumbuild timu yake. Gumzo limekuwa kubwa mtandaoni, wachezaji wanarudishwa, wanaletwa, wale ambao walicheza before wanaanza kuwa na hofu, vipi hivi na hivi. Bakari Mwamnyeto alikuwa captain, amecheza, ameongoza team, leo unamweka benchi. Kwa hiyo mabadiliko yalikuwa mengi sana, that's why tumeshindwa kuelewana. Lakini kwenye game ya Niger naona kwamba kocha anapaswa achukue maamuzi yeye kama kocha, asimame yeye kama kocha, asimsikilize mwingine. Akimsikiliza mwingine ndio ile inakuwa maamuzi yanakuwa yanamuliwa na watu wengi.
Shukrani sana msemaji.
Asante.